J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hapa natamani tuzungumzie mchezaji wa Tanzania Clement Mzize ambaye ameonekana kuwavutia timu mbalimbali barani Afrika na Ulaya. Amezungumza na Watford, pia amezungumza na Wydad Casablanca. Na hii ikiwezekana vinginevyo msimu ujao tukamkosa kwenye ligi yetu. Natamani pia umzungumzie kidogo kwa uchache performance yake, ubora wake, siri ni nini?
Kwanza timu zipo nyingi, umetaja tu chache, Watford, umetaja Wydad, wakati mwingine anahusishwa na Kaizer Chiefs ya Mwalimu Nasreddine Nabi na timu nyingine nyingine barani Afrika na nje ya Afrika. Kuna sababu, wala sio bure, ni kwamba amekuwa na kiwango bora, lakini kinachombeba zaidi pia umri wake ulio rasmi. Mzize kwa taarifa zilizo rasmi amezaliwa Januari 7 mwaka 2004.
Hapana. Kweli?
Sikiliza. Sisi sio baba yake, sisi sio mama yake, sisi sio wazazi wake. Huu ndo umri wake rasmi. Sasa unabishana wewe kama nani au mimi nibishe kama nani? Tambua tu kwamba umri wake yuko around miaka 21 kwa sababu amezaliwa Januari 7 mwaka 2004. Tunatambana taarifa rasmi, usimhukumu kwa vile unavyomuona yeye. Mwenyezi Mungu amemjalia umbile la kutosha. Body morphology iko vizuri na ni miongoni mwa sifa za mshambuliaji wa namna yake katika soka la kisasa. Utajivunia kwa sababu washambuliaji huwa wanakumbana na visanga vingi vya mabeki. Wakati mwingine panahitajika matumizi ya nguvu, kupeana miili, migongano. Sasa Mzize pamoja na kwamba yeye ni kijana mdogo sana, hivi karibuni tu ndo ameanza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga cha wakubwa. Amekuwa tangu apate hiyo fursa amekuwa na mwendelezo mzuri na ndio kikubwa kinachovutia wengi. Lakini pia sio tu kucheza, lakini analeta athari chanya kwa timu anayoichezea, analeta athari hasi kwa wapinzani, kwa maana anafunga, ana assist. Lakini kikubwa zaidi amekuwa na mwendelezo chanya. Yaani kutoka alipoanza kucheza katika timu ya wakubwa mpaka sasa Mzize amekuwa anapanda kwa kiwango cha juu mno. Lakini kama uniitavyo na wengine kwamba ni mzee wa data, sio tu kuzungumza jumla jumla, tuwe specific, tuwe na hoja mahsusi kujustify, kuelezea hili la ukuaji wake. Mzize hivi sasa tunapozungumza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye mshambuliaji mwenye mabao mengi kuliko wachezaji wote. Yaani ndiye mchezaji anayeongoza, ndio top scorer sasa hivi. Ligi haijafika mwisho, lakini hivi sasa ndo anaongoza na mabao 13, akifuatiwa na Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji mwenzake katika klabu ya Yanga mwenye mabao 12, akifuatiwa na Jean Charles Ahoua mwenye mabao kama Prince Dube mabao 12. Ahoua ni wa Simba, lakini yeye ndio yuko top pale juu. Lakini Mzize amefunga mabao haya 13 akiwa ndo mfungaji anayeongoza baada ya kucheza kwa mechi 23 tu. Yanga amecheza mechi 26, yeye amecheza mechi 23, amecheza kwa dakika 1370, lakini tayari yupo pale juu, amepiga mashuti 48 yaliyolenga lango mashuti 27, halafu amefunga mabao haya 13. Haitoshi, ametoa assist 3. Kwa lugha nyingine, tayari amechangia mabao 16 kati ya mabao 68 waliofunga Yanga. Goal contribution kwa timu yake, mchango wake wa mabao kwa timu yake ni around 24%, kwa sababu utachukua mabao 16 aliyochangia, kwa maana 13 aliofunga, assist 3. Chini weka mabao yote aliyofunga Yanga ambayo ni 68, zidisha kwa 100. Ni hesabu rahisi, tunasema simple arithmetics. Ndio unapata 24% around mchango wake. Kumbuka 24% ya mabao yote ya timu unayabeba wewe, mchezaji wa Kitanzania, kijana mdogo around miaka 21. Hiyo utake usitake ndio umri wake, maana unanitolea jicho. Umeshaona? Kwa hiyo hiki ni kiwango cha juu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mzize ukiangalia msimu uliopita, najaribu kuonyesha hiyo progress yake, kupanda kwake kwa ufanisi. Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi zilikuwa 30 katika ligi, si ndio? Yeye katika mechi zote alizocheza kamisi mechi moja tu msimu uliopita, wakati Yanga ikitoa ubingwa wa tatu mfululizo, safari hii ikiongozwa na mwalimu Miguel Gamondi. Hivi sasa yuko Hamdi Miloud, tunajua Gamondi wakati anatoa ubingwa ligi kuu msimu uliopita, eneo mojawapo lilofanya Yanga itoa ubingwa ni pamoja na ufungaji. Walifunga mabao 71 ambao ni rekodi kwa Yanga. Tangu ligi kuu ianzishwe, Yanga haijawahi kufunga mabao 71. 2014-15 msimu ule Yanga walifunga mabao 70, ndio rekodi ya Yanga katika ligi kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Mechi zilipokuwa 26, mechi zilipokuwa 38 wakati timu zipo 20, mechi 34 kama msimu wa 2021 wakati timu zipo 18, Yanga mabao haijawahi kuvuka mabao 70. Kwa hiyo walipofunga mabao 71 msimu uliopita ilikuwa ni rekodi kwa Yanga, ikawasaidia kutoa ubingwa wakifunga mabao kila baada ya dakika 38 na sekunde moja kwa wastani msimu uliopita.
Alowezesha Yanga itoe ubingwa, ifunge mabao mengi kuliko timu zote msimu uliopita Yanga kwa mabao 71 ni pamoja na Mzize, kwa sababu mechi 29 alizocheza kama nilivyotoka kuambia, alicheza kwa dakika 1299. Lakini akawa amepiga mashuti 41, kati ya hayo mashuti 23 yamelenga shabaha, akafunga Mzize mabao 6, assist 7, akachangia mabao 13, sawa na mchango wa asilimia 18 ukilinganisha na mabao yote alifunga Yanga ambao ni mabao 71. Unaona hapa kwamba kwa msimu huu ligi haijaisha, mchango wake ni asilimia 24. Msimu uliopita mchango wake ulikuwa kwenye mabao ya Yanga asilimia 18 kwa hesabu hizi ninazokupa, 13 chini weka 71 zidisha kwa 100. Umeshaona? Lakini yale mashuti 41 aliyopiga yeye alikuwa ni mchezaji kwenye orodha, ukipanga namba 1 2 3 anashika nafasi ya 4 kati ya wachezaji waliopiga mashuti mengi zaidi dhidi ya wapinzani. Namba 1 alikuwa Stephane Aziz Ki, alikuwa amepiga mashuti 90, 52 amelenga lango, akawa top scorer msimu uliopita akifunga mabao 21, akitoa assist 8, akawa pia Salum Feitoto alikuwa amepiga mashuti 60. Katika mashuti 60 amepiga Feitoto 35 amelenga lango, akafunga mabao 19 tunakumbuka, assist 7. Namba 3 kwa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani walikuwa wachezaji wawili. Saido Ntibazonkiza alikuwa Simba, alipiga mashuti 45, lakini Valentino Mashaka alikuwa Geita Gold, naye alipiga mashuti 45. Anayefuatia alikuwa Mzize, mashuti 41, kati ya hayo 23 yamelenga lango kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna alivyokuwa kuprogress. Yes. Hapa bahati mbaya sana kwa watazamaji wako, naamini watanielewa, nimeanza juu na shuka chini. Sikuanza chini kwenda juu.
Nakuelewa vizuri.
Yes. Hapa tunapozungumza msimu huu, haya mabao aliyofunga ambao mabao nimekwambia mabao 13 ni baada ya kupiga mashuti 48, 27 yamelenga lango, ambayo yanazidi misimu yote ambayo amecheza katika ligi kuu baada ya kupandishwa. Kwa sababu gani? Nimekwambia msimu uliopita alimaliza ligi amepiga mashuti 41. Sasa hivi ligi inaendelea, lakini tayari ni watatu katika kupiga mashuti, kwa sababu namba 1 Stephane Aziz Ki ana mashuti 56, namba 2 Jashaua ana mashuti 51, namba 3 Mzize amepiga mashuti 48 akiwa anaongoza. Lakini sorry, msimu kabla msimu uliopita, kwa maana sasa tunazungumza msimu 2022 2023, Yanga ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, tunakumbuka vizuri, ni msimu ambao Mzize alipata nafasi ya kucheza mechi nyingi zaidi. Alicheza mechi 20. Lakini dakika alizocheza zilikuwa dakika 596. Umeelewa vizuri? Mechi 20 dakika 596. Akawa wakati huo Yanga mshambuliaji kinara alikuwa Fiston Kalala Mayele. Mzize akawa anajifunza mengi sana kwa Mayele, ambao matunda yake ndio haya tunapata kama taifa, kama nchi, kwa kuwa na Mzize aliyekuwa chini ya uangalizi wa kaka mkubwa wake ndani ya timu Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye hivi sasa yupo Pyramids. Mzize ana kichwa chepesi cha kuelewa, kajifunza mengi kwa Mayele, kwa sababu msimu huo Mayele alikuwa ndo mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wote, alipiga mashuti 94. Alafu katika hayo akawa mfungaji bora akiwa na mabao 17 kama unakumbuka vizuri. Mzize msimu ule alipiga ligi nzima, alicheza nimekwambia mechi 20 dakika 596, akapiga mashuti 19, 11 on target, akafunga mabao 5, assist 1. Mchango wake kwa timu ambayo ilitoa ubingwa ikiwa imefunga mabao 61 na pointi 78. Kwenye yale mabao 61 Mzize alichangia mabao 6 kwa sababu matano alifunga, moja assist, ambayo ni mchango wa asilimia 10 wa mabao yote aliyofungwa na Yanga na kutoa ubingwa msimu wa 2022 23. Mzize, Mayele kaondoka msimu uliofuatia ambao ni 23 24, Mzize akatoa kijiti kuwa miongoni mwa washambuliaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kaiga sio tu kwenye kupachika mabao na kupambana na mabeki, mpaka kushangilia katika baadhi ya mechi za mwanzo mwanzo. Nakumbuka alikuwa anafanya hivi. Kwa hiyo Mzize ni mwanafunzi mzuri wa Mayele, lakini pia mpango mzuri wa Yanga katika kujenga kipaji chake. Kwa sababu mwanzoni hakuanza vizuri. Baadhi ya watu wasio na subira walikuwa wanazungumza mengi kuhusu Mzize.
Yes.
Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji ambao wanaujua mpira vizuri, hadi wasemaji wao Ali Kamwe ni kocha wa daraja C, ni mzuri, si unajua? Inasaidia kufanya mchezaji wa aina Mzize wanaona hapa pana kitu kwa manufaa ya Yanga, kwa manufaa ya Tanzania kama taifa. Ni kweli sasa matunda yanaonekana Mzize, kwa sababu kwa takwimu nilizokupa kama unakumbuka vizuri, 2022-2023 goli 5 assist 1, mashuti 19, 11 on target, mchango wa mabao kwa timu asilimia 10, maana alichangia mabao 6 kati ya 61.
Ndio.
23-24 mabao 6 assist 7, kachangia mabao 13 kati ya mabao 71, mchango wa mabao asilimia 18, akiwa amepiga mashuti 41, 23 amelenga lango.
Msimu huu ligi haijaisha. Tayari ameshacheza dakika 1370, mechi 23, ashapiga mashuti 48, kati ya hayo 27 amelenga lango, ana mabao 13. Mchango wa mabao hivi sasa tunapozungumza kabla ligi haijaisha, kwa sababu Yanga ana mabao 68, yeye amechangia mabao 16, 13 alofunga na assist 3 kama nilivyotoka kuzungumza, ni mchango wa mabao asilimia 24. Kwa hiyo unaona ile progression kukua kwake kutoka asilimia 10, 18, 24. Kutoka msimu mzima mabao 5 akaja mabao 6, sasa ana mabao 13. Kutoka assist 1 ikaja assist 7, sasa ana assist 3, lakini ana mabao mengi zaidi. Mzize ananyumbulika, ndio maana makocha anampenda, kwa maana kwamba yeye ni mshambuliaji kinara. Lakini Miloud hivi sasa kwa sababu anataka huduma ya Prince Dube, alafu anamtaka Mzize, unafanyaje? Anampa kwenye flank. Wakati mwingine anatokea pembeni kushoto, pembeni kulia. Mbele yupo Dube. Mzize ananyumbulika. Anaonekana toka pembeni, lakini kwenye kucheza anaposhambulia mara nyingi anakuwa pale pale kati. Wakati mwingine anakuwa nyuma ya Dube, wakati mwingine Dube anakuwa nyuma ya Mzize kwa sababu anakuwa ametangulia afu Dube yupo nyuma yake. Matokeo yake wanaodhuru sana wapinzani, wanafanya Yanga striking force iwe tishio zaidi kwa sababu akiwa Dube pale kati sawa na Mzize, lakini sawa sawa na Pacome naye akija, Aziz Ki akija, Max akija, tatizo balaa nuks. Tunasema nuks wal balaa. Mzize yupo kwenye kiwango bora, ndiyo maana haishangazi kwa umri wake, kwa umbile lake linamfanya awe competitive, mshindani dhidi ya wapinzani, mabeki wakorofi katika kugongana mwili. Kasi yake sometimes kama pikipiki. Yes. Lakini uwezo wake kupiga chenga, kuwa direct na mpira, anakwenda moja kwa moja, harembirembi kurudi nyuma, lakini umakini na utulivu alioupata hivi karibuni awapo karibu na lango la mpinzani, lakini kubwa zaidi kunusa fursa za mabao, yani kipa akikosea upo. Ameonyesha katika mechi dhidi ya Fountain Gate. Matokeo yake kipa wa watu maskini Mungu kapata msala, ni kwamba makosa aliyofanya John Noble kuutema mpira isivyo kawaida bila sababu, Mzize ashafika kaweka kambani. Kwani washambuliaji wangapi huwa makipa wanafanya makosa yale alafu wao wapo katika kumalizia fursa. Kwa hiyo Mzize kwenye sifa hizi zinafanya sababu ya kwa nini anatajwa tajwa na kuhusishwa, kwa sababu ana haki ya kuhusishwa, kuendelea kubaki Yanga kwa mkataba mnono zaidi, kutakiwa na timu nyingine yoyote tutakayohitaji yenye mipango endelevu barani Afrika katika eneo la ushambuliaji. Haishangazi Mzize kuhusishwa, lakini pia Watford ya England kuhusishwa na nyingine nyingine zipo Uturuki na nyingine nyingi. Ni wakati wake, yupo katika kiwango bora, haishangazi na ni habari njema kwa Yanga, habari njema kwa Tanzania kwa ujumla.
Bwana mzee wa data, mimi ni kushukuru sana kwa sababu mambo mengi sana tumezungumza na nimekuelewa kwa uzuri.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.